Bado tukiwa kwenye matukio ambayo yametokea kwa siku ya leo, kubwa zaidi tuko Msimbazi na ni tunaambiwa CEO wa Simba atozwa fine. Kubwa zaidi ni nini? Tazama na tuangalie ni nini ambacho kimetokea. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Sasa tunaambiwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez ametozwa fine, kwamba afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sport Club Barbara Gonzalez ameweza kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuishutumu bodi ya ligi kupitia ukurasa zake za mitandao ya kijamii kuwa ilimzuia yeye na familia yake kuingia uwanjani kutazama mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba na Yanga Desemba 11 mwaka 2021, jambo ambalo halina ukweli wowote. Sawa. Sasa unaambiwa taarifa iliyotolewa na TPLB board imeeleza kuwa, yani bodi ya ligi imeeleza kuwa Barbara hakukubaliana na maelekezo halali ya maafisa wa mchezo huo kuhusu utaratibu wa kuingia eneo la watu maalum, yani VVIP, ndipo akaamua kuondoka. Unaona eh? Ndio mambo yalivyo bwana. Barbara ambayo yamekuwa hivyo na mambo ndo hivyo yalivyo. Sawa. Bwana, tukio lile pia linakumbukwa, ni moja kati ya tukio ambalo kidogo lilileta shida, lakini ndio hivyo, uongozi umeamua kutoa umetoa mwongozo na umeweza kutoa, naweza nikasema ni adhabu hiyo ama faini, alipe 500,000 sawa na Mangungu, lakini pia sawa na klabu yake, vitu kama hivyo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.